Same.
Anasema msiziendee njia za mataifa.
He says, don't go to the ways of the heathens.
Ulimwengu wa leo umetekwa na shetani, na hiyo ni roho ya uasi.
The present world has been captivated by the devil, and that's the spirit of rebellion.
Roho ya uasi imeingia ndani ya wanadamu, tena ndani ya kanisa la Mungu.
The spirit of rebellion has got to human beings and again in the church of God.
Mungu angedhihirisha yanayofanywa
Would God have brought out what is done the way we are seated right here?
hata vile tumekaa hapa hapa hapa. Haleluya!
Hallelujah.
Hata mngeshangaa, na ni yule Rimba tunayemjua hao la.
You'd be surprised. Is it Rimba the person we know?
Amen.
Amen.
Mungu si hivyo.
God is not that way in nature.
Vile dunia
The way the world,
huwezi kufanya kazi kwa kampuni ya mabati rolling, lakini mshahara ukaunde foleni kwa ministry ya livestock hapa juu hapa, watakuuliza na wewe uliajiriwa wapi?
you can't work in Mabati rolling mills, then the salary, you go and queue in the livestock ministry right here. They'll ask you, who employed you?
Job card yako iko wapi?
Do you have the card for the work here?
Maana kwa system hatuoni.
Because in the system we don't trace anything.
Na katika hiyo idara unafanya kama nani?
And in the department you do as who?
Katika hii idara hii,
In this department.
amen, ya research, wewe ni kama nani?
Amen. Of the research, who are you there?
Basi hapa kwa system huko wewe.
So we are not tracing you in the system.
Basi Mungu naye hivyo hivyo.
So go to the same case.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Truly.
Ndio roho ya uasi imefanya watu leo wanasema Mungu hamna,
That's why the spirit of rebellion has made people to say God is not present.
amebadilika.
He has changed.
Mwanadamu ndiye hubadilika, lakini leo ukajaliwa kumrudia Mungu,
It's a human being who changes. But today, should you be able to return unto God, He'll also return unto you.
naye anakurudia. Mimi nilipojaliwa na nikafundishwa nikasema ni basi, mpaka leo nasema ni basi, mpaka leo nasema ni basi.
When I was enabled and I was taught, I said it's enough. Even today, I still say it's enough. Even today, I still say it's enough.
Bwana nisaidie kutulia ndani ya neno lako, kuenenda katika neno lako, maana wewe huna upendeleo, huna upendeleo.
Lord, Lord, enable me to settle in your word and go according to your word. Because you are no respect of persons. There's no respect of persons with God.
Yusufu akachagua, haleluya, kuiacha dunia huko huko Misri, huko huko Misri.
Joseph chose, hallelujah, to forsake the world. Right there in Egypt, right there in Egypt.
Dhambi ndio hii akaikataa, maana dhambi mpaka uikatae, dhambi mpaka uikatae, dhambi mpaka uikatae.
Sin is next to him, but he rejected. Because sin is until you resist. It's until you resist sin. It's until you resist sin.
Na Mungu akiona moyoni umesema ni basi, Yesu anashusha uwezo wake mwenyewe, maana hatuwezi wenyewe, aweze kututia nguvu ni Bwana Yesu.
And God to see you in your heart saying it's enough. Jesus will bring down his power because we can't on our own. One who can strengthen us is the Lord Jesus.
Lakini ni wewe useme ni basi, mimi ni basi, dunia ni basi.
But it's upon you to say it's enough. It's enough for me. It's enough with the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutiae nguvu kufanya mapenzi ya Mungu ni Mungu.
One strengthening to do the will of God is God.